Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, karibu siku hii ya leo ni kueleze kuhusiana na maana rahisi kabisa ya 666. Je, unafahamu maana yake? Inawezekana umekuwa ukijiuliza kichwani au umekuwa ukisoma wakati mwingine huelewi. Karibu leo sasa unaenda kupata majibu rahisi kabisa kuhusiana na 666. Na kabla sijakupatia haya majibu, basi ni kuombe kama ndio kwanza umekutana na channel hii, basi subscribe hilo neno hapo liguse, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kupata masomo mengi yanayokuja kutoka hapa Soma Vitabu TV. 666 katika Biblia imezungumzwa mara mbili tu. Kwanza katika Agano la Kale imezungumzwa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 10 na mstari wa 14, lakini pia katika Agano Jipya imezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na ule mstari wa 18. 666 inawakilisha kitu gani? Sasa nataka nikulinganishie hayo mafungu mawili, halafu nitaenda kukwambia nini kinazungumzwa hapo. Huku katika Agano la Kale hapa kuna habari ya Mfalme Sulemani. Sulemani ambaye katika mstari huo anaonyeshwa alikuwa akipata ujira wa talanta 666 kama malipo yake ya mwaka mzima, zilikuwa ni talanta za dhahabu 666 kwa mwaka. Na baadaye Sulemani ambaye tunafahamu alikuwa ameomba kupewa hekima na Mungu, Mungu alimpatia hekima, lakini baadaye anageuka ghafla, anakuwa mtu wa ajabu, anaoa wanawake wengi na anakuwa mtu ambaye haliwakilishi vyema taifa lake la Israeli. Kwa hiyo hapo kuna kitu ambacho unapaswa kukielewa mtazamaji wangu, ya kwamba hii namba 666 tangu Agano la Kale katika enzi hiyo ya Mfalme Sulemani iliwakilisha upungufu ha? Au mtu anayeenda kinyume na maagizo ya Mungu. Sasa baadaye ikabadilika ikawa inamaanisha kitu cha namna hiyo, yaani mtu ambaye anaenda kinyume na maagizo ya Mungu, 666. Lakini katika kitabu cha Ufunuo 13:18 anasema hapa ndipo penye hekima, mwenye akili na afahamu ya kwamba hesabu hiyo ni hesabu ya kibinadamu na namba yake ni 666. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza juu ya habari ya mnyama ambaye mwishoni atalazimisha kila mtu kumwabudu huyo mnyama. Na tukizungumza habari ya mnyama katika Ufunuo tunazungumzia juu ya utawala au mamlaka. Kwa hiyo hii ni mamlaka ambayo itawalazimisha watu, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, waliosoma wasiosoma, waweze kumwabudu huyo mnyama au wamwabudu huyo mtawala ambaye atakuwa anawakilishwa na alama ya 666. Hii alama haionekani kwa macho, ni alama ambayo inahusisha ukubali, yani akili, mawazo na ufahamu wote unakubaliana na hicho ambacho mtu atalazimishwa kukifanya. Sasa 666 kwa lugha fupi ni kuambia inawakilisha au inamaanisha ni mfumo unaounganisha dini na siasa, na huu mfumo unaenda kinyume na maagizo au taratibu za Mungu. Narudia tena ili uelewe. Huu mfumo, yani 666 ni mfumo unaounganisha dini na siasa pamoja kwenda kinyume na maagizo au sheria za Mungu. Na huu mfumo unajitukuza, unajiinua na kukana uwepo wa nguvu za Mungu. Huu mfumo unakana ya kwamba Mungu hastahili kuwa hivi, lakini sisi nasi tutakuwa na mambo yetu wenyewe ambayo tutayapeleka kwa watu na huenda kwa lazima ili waweze kuyafanya. Sasa ambacho nataka nikwambie, namba 6 ni namba inayowakilisha upungufu.
Ni namba inayowakilisha upungufu. Namba timilifu katika zile namba ni namba 7. Hiyo ndiyo inawakilisha ukamilifu. Hata katika uumbaji, juma lile la uumbaji lilikuwa na siku 7. Sasa ikiwa kitu kiko chini ya 7, basi kina upungufu, na hivyo 6 inawakilisha upungufu. Kwa hiyo ambacho natamani nikwambie ni kwamba 666 ambayo tunaizungumza hapa, ina maana ni upungufu. Huu tawala au huu mfumo una mapungufu, haujakamilika. Ina maana kuna vitu vya kimungu vinavyomisi katika huu mfumo. Huu mfumo ndio kuna baadhi ya vitu inavifanya ni vya Mungu, lakini kuna vitu vingine huu mfumo inavikataa au inavipinga, na huu mfumo utakuja na sera zake ambazo zinaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Na miongoni mwa sera hizo ni kuhusiana na amri za Mungu. Kutakuja mfumo wa ibada unaopingana na mfumo wa ibada halali aliyouanzisha Mungu mwenyewe. Sasa mwishoni mwa wakati, kila mtu itampasa kusimamia msimamo wake. Je, utakubaliana na mfumo unachokihitaji au utakubaliana na kile ambacho Mungu amekisema katika neno lake? Ikiwa utakubaliana na huu mfumo ambao una mapungufu, basi wewe utakuwa na alama ya mnyama au utakuwa unakubaliana na hicho ambacho mfumo unakisema au unakitangaza. Na huu mfumo alama yake ya utambulisho ni 666. Tumesema sio alama inayoonekana kwa macho, ila ni ule ukubali. Mawazo yako, fikra zako zinapokuwa zinakubaliana na hicho, basi wewe utakuwa na hiyo alama ya mnyama. Na unajua hiyo alama, kwa hivi tunavyozungumza, hakuna mtu mwenye hiyo alama, hayupo. Hakuna mtu mwenye alama ya mnyama mpaka hivi tunavyozungumza. Ni mpaka ambapo mamlaka hii itatumia nguvu, itatumia uwezo wake wote, itatumia shinikizo ili kila mtu mdogo kwa mkubwa, tajiri kwa maskini, aliyesoma hajasoma, akubaliane na mfumo ambao unapingana kabisa na kanuni za Bwana. Utakapokuwa umefikia hali ya kukubaliana na huo mfumo, basi wewe ndiye utakayekuwa umeshiriki au utakuwa umejipatia hiyo chapa ya mnyama ambayo ni 666. Mtazamaji wangu, hii namba imeanza kutumika zamani sana. Wababeli waliitumia ikiwa kama kitambulisho chao, hasa katika mambo ya mahesabu na masuala ya nyakati au saa. Kwenye mahesabu walikuwa wanatumia 60, zile 666, kama engo 60, engo 120, 180, 360, zote zina relate hapo, zinahusiana hapo. Katika mambo ya masaa 60 dakika, 60 sekunde, yani unaona mambo hayo yanavyokuwa yanakuwa. Hii namba 666 imekuwa ikihusianishwa na kitu kinachoitwa Vicarius Filii Dei. Hilo ni neno la Kilatini, Vicarius Filii Dei. Na kwenye hayo maneno kuna hizo namba za Kirumi kama V ambayo inawakilisha 5, D inayowakilisha 500, C 100, I inawakilisha 1. Na kwa hiyo wamekuwa wakijumlisha wanapata neno 666, wakisema ya kwamba huenda chanzo cha hili neno linatokana na maandishi haya ya Kilatini, lakini nakwambia hakuna uhusiano wowote. Katika Biblia popote ambapo namba zilitajwa ziliwakilisha kitu fulani katika unabii. Kwa mfano 144,000 iliwakilisha kitu fulani, 1260, 2300, lakini ukija katika hii 666 haiwakilishi kitu chochote. Kwa hiyo ina tofauti kabisa na zile namba nyingine, na hiyo nitakupa sababu. Sababu ya kwanza ya kutokuwa na maana ya kuhusianisha kati ya 666 na Vicarius Filii Dei, kwanza, popote katika Ufunuo namba ziliwakilishwa na kitu fulani, hiyo nimeshasema. Lakini huu mstari unaozungumzia hili fungu la Ufunuo 13 mstari wa 18 haielekezi, inaelekeza wakati wa mwisho zaidi, ila sio kabla ya wakati huo. Inahusiana na wakati wa mwisho kabisa, kipindi cha mwisho ambapo Yesu anakaribia kuja. Lakini Kitabu cha Ufunuo hakiandikwi kwa lugha ya Kilatini. Kitabu cha Ufunuo kinaandikwa kwa lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo ukisema Vicarius Filii Dei inahusiana na ile 666 katika huo mstari, basi utakuwa unahalalisha kwamba Ufunuo imeandikwa kwa lugha ya Kilatini, kitu ambacho sio sahihi. Mpenzi mtazamaji, narudia kukwambia tena, 666 ni mfumo, sio alama inayoonekana. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza, wewe endelea kumwabudu Mungu, endelea kushikilia imani yako, soma neno la Bwana ili upate nguvu za kukabiliana na majaribu hayo yatakayokuja mwisho wa wakati. Kama ambavyo Sabato ya siku ya saba inawakilisha kikundi cha watu watakaokombolewa au inayowakilisha jamii ya wachamungu halisi watakaosimama kwa ajili ya kumtetea Mungu. Mpaka sasa tunavyozungumza, Sabato sio kitambulisho hicho rasmi, lakini wakati unakuja ambapo Sabato itasimama kama kitambulisho rasmi kwa wale ambao watakuwa wanamtumainia Bwana. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia chaneli hii ili uendelee kubarikiwa na masomo mengi yanayokuja kutoka hapa. Mungu akubariki.